Ya haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo ulimwenguni na uliyepata nafasi na wasaa kama huu wa kuweza kunisikiliza, na leo niko na title ya kwamba watu waovu siku zote ndani ya mioyo yao, iwe atajipambanua, ataongea kwamba mimi ni mwema na kusudia na wawazia vizuri na wawazia mema, alimada mtu huyo afanye ibada, alimada mtu huyo hana utaratibu wa kuomba mara nyingi, hana utaratibu wa kukaa mahali asikilize neno la Mungu ambalo litamkataza kwenda kutenda uovu, hata kama yeye ana mali, hata kama yeye ana cheo, hata kama yeye ni mkuu, ni mkurugenzi, ni bosi, hata kama mahali ambapo hapaongelei elimu ambayo itakuwa ikimkataza kwamba usiende kudai rushwa, nenda kuwahudumia watu kwa haki, nenda kuwahudumia watu kwa usawa, nenda kuwahudumia watu kwa moyo. Kama tu atakaye hakai maeneo ambayo atakuwa anamwambia kwamba wewe pamoja na cheo ulichonacho, lakini usitazame wanawake kwa macho ya tamaa ya kuzini nao. Hata kama wewe pamoja na mamlaka ulionayo, lakini usitazame wanawake kwa namna ya kuwatamani kwenda kuzini nao. Usitamani wanaume, usitamani kwenda kuvuta bangi, usitamani kwenda kunywa pombe, usitamani kwenda kuvuta sigara, usitamani kwenda disco. Kama tu hatakuwa akai maeneo hayo ambayo yatakuwa akikataza uovu, yatakuwa akikemea uovu, yatakuwa akikataza wizi. Almada mtu huyo akai maeneo hayo, jua mtu huyo aweza akakuanzia mazuri, hata kama anajipambanua kuwa kiongozi, hata kama anajipambanua kuwa ni waziri, anajipambanua kuwa ni rais. Sasa jamani, mimi nawazia mazuri, mama anaupiga mwingi anatuwazia mazuri. Almada mtu huyo hakai mahali ambapo wanahitaji jina la Mungu, mahali ambapo anakataza uovu, na sio panakataza uovu, panakusimamia. Yaani ukienda kazini panakusimamia. Jana ulipokuwa kazini uliongeje? Uliongea na akina nani? Au ulipoongea uliongeje? Unatoa maelezo kwamba niliongea moja mbili tatu, nakwambia hapana, hapo ulipoongea ulimnyanyapaa huyo, ulimnyanyasa huyo, ulimtukana huyo, ulimuonea huyo. Yaani sio kwamba usikataze uovu, panakataza tu uovu kwamba usiende usizini jamani, msitukane matusi, alafu anakuacha wewe utakapoamua wewe. No, yani panakataza usiende usitukane. Alafu mahali pa ibada ambapo tunapazungumzia ni mahali ambapo panapokataa usiende kutukana, panakusimamia nyuma yake kwamba hapana, ukienda kutusipo tukikuagiza leo usitukane, kesho baadaye tunakuja kutoa ripoti. Jana tulivyoongea kwamba usiende kutukana, jana tulivyoongea kwamba ukienda barabarani usitazame matako, makalio ya wanawake, usiende kutazama maziwa, usiende kutazama maumbile ya wanawake, usiende kutazama maumbile ya wanaume. Jana tulivyokataa usiende kutazama maumbile ya wanaume. Ehe, toe ripoti ya mazingira ukutana neje na umefanya nini na nini na nini. Yanaongelea mazingira ya ibada yenye sura kama hiyo. Kwa maana maandiko katika ile Warumi 13 na ule mstari wa 3 anasema hivi: kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Lakini sio hivyo kwenye nchi ya Tanzania na ulimwenguni sasa, sio hivyo. Yaani sasa hivi ukitaka kugombana na viongozi wanaojiita viongozi wa serikali, viongozi wa mamlaka za juu, basi wewe ongea ukweli kwamba hapana, pamoja na vyeo na mamlaka mlizonazo, lakini bado sisi wananchi huku chini tunalalamika. Yaani ukishasikia kama hivi tu, sema hichi kidogo kinapingana na mamlaka. Unapingana na mamlaka wapi? Yaani tukiumia tusiongee? Hapana. Hapana, hapana, ni kweli nyinyi mamlaka mnayo, mnaweza kutuua, mnaweza kutufunga. Sisi hatuna mahakama, hatuna magereza, hatuna jela. Tutawapeleka wapi? Nyie ndio mna jela, nyie ndio mnazo simu za kuwapigia mahakimu kwamba hiyo kesi huyo mtu mkamfunge, huyo mtu mkamhukumu kifo, huyo mtu mkamhukumu hukumu ya maisha, huyo mtu mkamhukumu miezi 6, huyo mtu mwachieni kwa sababu ni mtu wenu. Enyewe mamlaka ndio nao, lakini sisi kama watu wa Mungu tunao mamlaka iliyotoka katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza. Anasema ya kwamba, nisome kwa haraka sana, Isaya 58 na ule mstari wa kwanza. Piga kelele usiache, yani piga kelele. Wenye mamlaka waovu watainuka. Bacha, usiongee kwa habari ya viongozi kwamba wanazini, usiongee kwa habari ya viongozi kwamba wanakunywa pombe. Tunaona magari yao hapa Mbeya pazuri, STK, TK tunaziona hapa na gari zenye plate number za serikali, alafu nasema kwa walevi ni wale walevi tu mtaani kwetu hapa Isyesye, Ilomba, Ituo, umu wapi huko Vingunguti, Mwantengule huko, au ndo walevi. Lakini walevi ambao ni wanaendesha magari ya serikali wao sio walevi. Hapana, kwa sababu nakataza ulevi, kwa sababu ukiwa mlevi anayeongoza serikali utaona mambo mageni, utasaini mikataba ya ovyo kama hii mikataba ya bandari ambayo inasainiwa. Utasaini mikataba ya ovyo. Hii sikuuza nchi. Unauza bandari, unauza dry port, alafu unauza na zile ports ambazo ziko kwenye maji, zote zote unampa mtu. Hiyo ni maana gani sasa kusomesha na kuwa na elimu hapa Tanzania? Sasa sikia katika ile Isaya 58 mstari wa kwanza anasema hivi: piga kelele usiache, Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Yaani watu wangu wahubiri kosa lao na nyumba ya Yakobo wahubiri dhambi yao. Yaani usiache, yaani piga kelele, sio mpaka waseme tumekusikia, no. Sio msikie tu, yaani msikie na mbadilike, muache kuumiza watu, muache kuonea watu, muache kushikilia watu. Kuna kesi mahakamani, mkuu wa usalama wa taifa, no. Hapana, hapana. Sasa sikia maandiko fulani hapa. Najua makusudi yenu ni maovu. Yaani tukiongea kwamba mwache kuumiza watu, sema hivi napingana na mamlaka. Hapana, mamlaka so tumesoma hapa mamlaka ya Mungu inatoka kwa Mungu. Sasa ti mamlaka soma, so kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Mamlaka ambayo imetoka kwa Mungu, wapongeza watu wakifanya mazuri. Barikiwa akashikiliwa na kesi yake mahakamani. Ametusaidia watu kama sisi ambao tulikuwa na mawazo machafu ya zinaa, watu ambao tuona kusudia mawazo mabaya, mawazo ya kuja kuzini kwa namna mbaya, mawazo ya kuja kuzini na wanyama, mawazo ya kuja kufanya vitendo vichafu ya zinaa, na watu wengine wengi ambao walikuwa wavuta bangi, watu ambao ndoa zako zimeshindikana ameziunganisha, watu ambao walikuwa wameshashindikana jamii na wazazi wao walikuwa wamekatia tamaa, wazazi wao walikuwa kila siku wamejaa na uchungu ndani ya mioyo yao, lakini mwenyewe ameitua hiyo mizigo. Mwisho wa siku ndio huyo mtu ambaye anatumiwa pelelezi, anatumiwa usalama wa taifa, anashikiliwa na usalama wa taifa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa anamshikilia mahakamani. Bwana asome maandiko hapa. Unajua mawazo ya ovu, yani mawazo ya muovu, hata kama anakuwa na mamlaka, hajai waza mazuri. Yaani muovu kila siku anapoamka anawaza kufanya mawazo magumu juu ya watu wake. Yaani tunapoongea kwa habari ya uovu kwamba msizini, msiibe, msitamani wanawake, msitamani wanaume, msitamani pombe, msitamani kuvuta sigara. Alibada mtu kiongozi anavuta sigara, hawezi akatamani uendelee kuongea. No, hawezi. Na tunaongea sio kama tunaongea tu ili mlete sadaka. Tunaongea hadi muache, hata kama mtatua. Katika ile Zaburi 37 mstari 32. Naisoma hapa. 37:32 inasema hivi: mtu asiye haki huvizia wenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Ngoja nisome na Biblia ya Kiingereza hapa. In the book of Psalms 37 chapter 37 and the verse number 32. 37 verse number. Nimependa sana maandiko haya alivyoandika ya Kiingereza. Yeah, verse number 32. Wicked people watch good people and try to kill them. Wicked people watch good people and try to kill them. Yani wanafanya majaribio, so yani so unasikia they try to kill them. Wanaangalia watu wazuri alafu wanafanya majaribio ya kuweza kuwaua. So yani mtu anafanya majaribio hafanyi mara moja. Anajaribu hii njia, hii njia hii, wanaua mtoto wake, wanampeleka mahakamani, wanamsumbua mahakamani. Yeah, they try to kill good people. Wicked people watch good people and try to kill them. Our wicked people, even if they are the leaders, even if they are the presidents, they are ministers and whatever the case. Yani wakiwa kwenye cheo chochote cha namna hiyo, wanaangalia watu wazuri halafu wanafanya majaribio ya kwenda kuwaua tena na tena. Yaani jaribio hili likishindikana la ajali na mpalala, wanafanya jaribio lingine la kumuua mtoto wake. Jaribio hili likishindikana, wanafanya jaribio lingine la kumsingizia kesi ya kwamba hajasajili kanisa. Jaribio hili likishindikana, wanamsingizia kesi ya kwamba msingizia au amesambaza taarifa za uongo kwenye vyombo vya habari, si vyombo gani? Ya. Sasa hata kama tunaongea maneno haya, nia yetu sio kwamba hatupingani sisi na mtu, sisi tunapingana na uovu. Yaani huo uovu hata kama anao rais, huo tutapingana nao. Yaani huo tutapingana, yaani in short kwamba humu duniani sisi tulijikutamo, hamna wewe ambaye ulitoka na barua kwa mama yako kwamba wewe utakuwa rais. No, hamna. Nchi hamna mwenye alipanga mimi nazaliwa Tanzania, mimi nazaliwa Kenya, mimi nazaliwa Nigeria, mimi nazaliwa India. No, hamna aliyepanga. Kila mtu mwisho wa siku alijikuta hapa duniani na hakuna mtu ambaye yeye ana mamlaka ya kutawala ubinadamu wa mwenzake. Hayuko huyo mtu. Sisi tunachopigania ni ubinadamu, kwamba hamna ubinadamu ambao unaruhusu mwingine kuuliwa mtoto wake ili mambo yakae sawa duniani. Huo binadamu hamna. Hamna haki za binadamu kama, sababu kila binadamu ana haki ya kuishi. Yaani hiyo ndo haki mama, kwamba kila binadamu ana haki ya kuishi. Katika katiba ya Tanzania kama sijakosea ibara ya 14 inaongelea kitu kama hicho kwamba kila mwanadamu ana haki ya kuishi, yani na kupata hifadhi katika jamii hiyo anayokaa hapo. Yaani ana haki ya kuishi na kupata hifadhi kutokea kwenye jamii hiyo. Sisi ni Watanzania, tuna haki ya kuishi na kupata hifadhi kutoka kwa watu wa Tanzania.
Sasa tunapoona mtu mwingine mtoto wake ameuliwa eti kwa sababu tu ya kinachodaiwa kwamba kulinda amani ya nchi, amani ya nchi gani ambayo mnailinda kwa kuuza bandari zetu? Haya, amani gani ya nchi mnaoilinda? Amani gani ya nchi mnaoilinda? Alafu tukiongea mnasema tunapotosha umma. Haya, huo mkataba wapi umetaja kwamba tutapata faida? Onyesheni. Alafu mkiwa mnaongea, sio mnaongea kwa sababu nyinyi mna mamlaka, mna haki ya kuongea point yoyote. Alafu sisi tusio na mamlaka, tusio na vyeo vya uwaziri ambao tutembelei VX, tukiongea tunaonekana kama tunapingana mamlaka. Sisi ambao hatujaziwi mafuta kwenye magari yetu tunaonekana kama tunapingana mamlaka. No, hapana. Mwisho wa siku kwamba sisi tuna haki ya kuongea na kwamba sisi tuna haki ya kujitetea, kwamba hata kama nyinyi mna mamlaka, lakini hao mnaofanya mnatuumiza, mnatutesa, mnatusababishia maumivu kwenye miili yetu. Mtu wa Mungu, hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Yesu yu haja na malipo yake, yu haja na malipo yake katika ulimwengu huu. Na neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.